Kwa director mmoja balaa sana.
Usisahau huyo na kifurushi chake.
Ah, mzee wa kifurushi.
Yeah.
Introduce ulichokileta.
Kwa kifupi dona ni 2000. Sembe buku 800. Maisha yamepanda tusikalile. Of course nitaka nikae bondi pale. Nimefanya namna nimeacha namna gani pale wallet. Nimeweka bondi nimechukua nani. Kwa hiyo ilikuwa haijatosha. Nijiongeza. Unajua kwa gazeti ya tarehe 8 unanunua tarehe 4 mawili. Unajiongeza, unajua? Ndio nilichofanya hapa. Kwa hapa nimenunua kama kawaida hapa. Dona nusu, sembe kilo moja na nusu.
Unataka kumpongeza unasema. Unajua kama ni jambo la heri.
Maana niliposema kwamba bwana hii jambo tu la muda. Kuwa na uvumilivu tu kidogo.
Fanya kazi kubwa. Sasa mjamzito usitakiwe kufanya kazi. Kufanya kazi mimba
Yaani Muuza Genge akiambiwa kwamba mzigo ulikuwa kwake yeye anafurahi. Yaani Muuza Genge akiambiwa kwamba bwana mzigo ni mboga zilienda kununuliwa akanunuliwa na mtoto anafurahi huyo.
Tufanye ndo tule.
Kaongeza huyo hapa. Mimi naongeza hapa tu, hapa tu.
Safi. Kama ongeza pilipili ndio safi.
Hadi mlisema hatuwezi fika mbali. Hapa ni wapi?
Kwa hiyo ile namba 6 ni nani yule? Sikudubela.
Maisha sanaa yakoje?
Waziri mwenyewe.
Hadi waziri? Maisha sanaa yakoje? Yaani unaweza kufanya kama msanii kufanya ngoma. Ngoma ikaenda au kabaki.
Nakwambia huyo.
Wewe ukaenda ngoma ikabaki.
Haya, tuko tayari?
Bonge.
Unampata.
Halo, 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 halo.
Inabidi sasa tuongeze kidogo eh.
Mzee Mkadagi hapa, dogo maarufu kwa kuchosha ngoma mpaka nasimama yenyewe.
Sababu kuna
Upepo.
Lakini nimejaribu kufanya kwenye hapo.
Tumie muda jamani. muda sio rafiki kabisa.
Yes, hapo hebu twende.
So
halo, halo.
Yaani tuone kabisa wakati mna shoot hapo tuone kama yani kama mna shoot hivi hapo tuone.
Imeingia hiyo. Imeenda hiyo, hiyo ishaenda hiyo.
Kama jana. Wewe anakuzingua tu nani Makonde.
Hii
Anati na biti. Makonde kama mzungu biti nenda huko nenda huko.
Makonde anaweza kukuta asikii chochote kule akasema hapo hapo.
Makonde kama mzungu biti nenda huko nenda huko. Sina hapa biti.
Makonde vipi?
Kaka tayari?
Ongeza limbwata tu.
Kuloga usahau kwenu wewe.
Yaani kama kuna yani wewe kama yani kama pilipili naongeza. Yaani limbwata kama ongeza kidogo.
Ndio lazima narudi nyumbani.
Hamna fresh au fresh kama kawa.
Kamera simama hapo hapo, wenyewe wapite. Nyinyi piteni, kamera simama. Taratibu taratibu. Ah, yarudi nyuma kidogo. Hapo hapo. Sasa hapo nataka kitu hiki. Kaka Boom, sogeza karibu. Sawa? Nataka hapo wewe uanze kuleta hali fulani sasa ya kuleta, kuanza kumshikashika, kumletea hisia. Unambusu, unaanza hapo mimi nataka umbebe uingie naye hivi, wapite kwenye kamera. Wewe usipoteze continuity, tunakaa hapo tayari kamera iko kwenye engo yako. Ukizunguka zunguka sana hapo utatengeneza jump shot.
Okay.
Yaani mimi ndo nakuwa namshawishi yeye.
Yeye anakushawishi wewe.
Okay, sawa.
Kwa hiyo unaanza ile hali ya kulegea, mwisho wa siku wewe unambeba, mnapita kwenye kamera. Kamera isitembee.
Okay, sawa.
Umenielewa cameraman?
Yeah.
Stand by.
Tembea ina miguu.
Serious. Mazungumzo yanaanza kwanza, and then ndio mnaelekea kwenye mazungumzo yale matamu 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 matamu, mnapita kwenye kamera. Action.
Mzee wa bahari sijui za bahari na masamaki yake yote.
Mm.
Makonde gani?
Sio pembeni sana sasa kumwangalia makonde.
Basi fresh. Tosini nitafanya.